Mpendwa msikilizaji, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unapenda kujifunza, wewe ambaye umechagua fungu jema ambalo Yesu alimwambia Mariamu, Mariamu, umechagua fungu jema na hakuna anayeweza kukuondolea. Wewe ambaye jioni ya leo umechagua kukaa miguuni pa Yesu, unatamani kusikia neno ambalo linaweza kukuvusha. Kila neno la Mungu linapofundishwa linaongeza ufahamu. Na kadri ambavyo tunakuwa na maneno ya Mungu kwa wingi ndani yetu, ndivyo ambavyo adui hatatuweza. Pendwa msikilizaji, adui hamwezi mtu mwenye neno kamwe, maana neno la Mungu ni silaha. Na kama neno la Mungu ni silaha, kila mshale anaotuma adui tunatumia neno la Mungu kuurudisha ulikotoka au kuuvunja-vunja na kuutupa. Na mamlaka haya tumepewa. Kila mwamini amepewa mamlaka ya kupingana na kila cha adui. Lakini ni wakati tu ambapo tutakuwa na ufahamu juu ya neno la Mungu. Tunaendelea na somo letu tulilolianza wiki iliyopita, somo letu la mwaka huu linalosema uhusiano kati ya maombi na mavuno, maombi na mavuno au kuvua nafsi. Maandiko yetu ya msingi yako hapa mawili, Marko 16 mstari wa 15 na Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Na kwa sababu ni maandiko ya msingi tutayasoma, na andiko la tatu liko katika Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka wa 38. Ninaomba utusomee. Haleluya.
Amen, amen. Marko ile sura ya 16 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Endelea 16.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aliwaambia nani? Aliwaambia wale wanafunzi, wale waliomwamini. Hao ndio walipewa agizo kuu, na Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20.
Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. Mathayo 28. Mathayo. Okay, Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20, neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hilo ndilo agizo ambalo Yesu aliliacha kwa watakatifu, kwa wale waliokuwa wamemwamini na kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Amen.
Aliwaagiza waende ulimwenguni pote. Na kwenye Marko anawaambia na ishara hizi zitafuatana. Kwenye Mathayo anasema na kuwafundisha, muwafanye wanafunzi. Mara nyingi watumishi tumekosea kwa sababu tunawahubiri watu wanaokoka, tunawaombea magonjwa wanapona, lakini hatuwafanyi wanafunzi. Jambo hili ni si nzuri sana kwa sababu wale wanafunzi wakienda wanaendelea na dhambi na shetani anapata nguvu ya kuendelea kuwatesa. Lakini kwenye Mathayo tunaambiwa tuwafanye wanafunzi na kuwafundisha, kuwafundisha, kuwafundisha. Kwa hiyo lengo kubwa la Yesu Kristo kutoa agizo hili, alitaka hata mtu mmoja asikose mbingu. Hata mtu mmoja asikose mbingu. Kama alivyotangulia kusema, ukiwa na ufahamu hakuna jinsi ambavyo shetani atakunyanyasa. Ukiwa na ufahamu wa neno la Mungu ni silaha ya kutosha Shetani, kumpinga, na unaweza ukasimama kwa miguu yako mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaangalia uhusiano kati ya maombi na mavuno, uhusiano kati ya maombi na kuvua roho. Na neno ambalo tumelitumia katika uhusiano liko katika Mathayo 9 mstari wa 35 mpaka wa 38. Ninasoma Mathayo 9 mstari wa 35 na ule wa 38 ninasoma. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Yesu alikuwa mwalimu, Yesu alikuwa mtume, Yesu alikuwa nabii, Yesu alikuwa kila kitu.
Amen.
Na alipowaona makutano aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, wale waliomwamini, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Muombeni Bwana wa mavuno. Kumbe ni yeye Mungu anayeweza kuinua watendakazi.
Amen.
Ni yeye Mungu anayeweza kutengeneza watendakazi. Ni yeye Mungu anayeweza kuwatuma watendakazi. Lakini hakuna jinsi hawa watendakazi wanaweza kupatikana pasipo maombi, pasipo maombi. Kwa hiyo hakuna jinsi tunaweza kwenda kuihubiri Injili ulimwenguni pote. Hakuna jinsi tunaweza kufanyika kuwa Wakristo wa agizo kuu pasipo waombaji, pasipo waombaji. Na tukasema hivi katika vipindi vilivyotangulia ya kwamba muombaji ni mtu wa muhimu sana, au maombi ni jambo la muhimu sana katika huduma zote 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 za kiungu.
Amen. Amen.
Wakikosekana waombaji, mahali ambapo hakuna maombi ni mahali ambapo adui anashambulia, adui anasambaratisha, adui analeta migawanyiko, adui analeta migongano, na adui anafanya kazi kubwa mahali ambapo hakuna maombi. Bila shaka vipindi vitakavyoendelea tutaweza kujifunza sana juu ya maombi. Ili maombi yaweze kufanya kile ambacho Mungu anakusudia, yanatakiwa kuwa ni maombi ya aina gani, na muombaji aweje, na jinsi gani tunaweza kuomba adui asiweze kufanya ya kwake.
Amen.
Tukasema Yesu aliunganisha maombi na mavuno. Mistari hii tumekwisha kuisoma, na hili lilikuwa tatizo kwa sababu aliona watu wametawanyika, wanahangaika, wamefungwa, hawana ufahamu juu ya neno la Mungu, na ndipo akatamani kuinua watendakazi.
Amen.
Na alipotamani kuinua watendakazi, alihitaji waombaji. Alihitaji waombaji. Na akawaambia wanafunzi wake wamuombe Mungu ili ainue watendakazi watakaoenda katika mavuno, watakaoenda katika mavuno. Kwa hiyo katika somo hili tunamwangalia Mkristo wa agizo kuu. Mkristo wa agizo kuu nilisema ni Mkristo ambaye amekubali kutii agizo, amekubali kutii hilo agizo kuu, na amekubali kutii na amekubali kusimama katika zile nguzo tatu za umisheni. Na nguzo ya kwanza na ya muhimu sana ni maombi.
Amen.
Anaomba. Na nikasema kila mtu aliyekubali kuwa Mkristo wa agizo kuu, nguzo hii ya maombi anaweza akasimama. Lakini pia huyu mtu ambaye tayari amejitoa anamwambia Baba, niko tayari kwenda kufanya agizo lile ulilotuagiza.
anatoa. Maana Biblia inasema wataaminije wasiposikia? Ni lazima wasikie neno la Mungu ndio waamini, watubu, waokoke. Lakini watasikiaje asipokuwepo mhubiri? Lazima kuwe na mhubiri aeleze neno la Mungu kwa uhakika, ndipo watu waelewe, watubu. Lakini huyu mhubiri ataendaje asipopelekwa? Hapo ndipo kuna hitaji lazima Mkristo wa agizo kuu awe mtoaji, akubali kushare, akubali kupeana na Mungu kile ambacho Mungu amemkabidhi. Na nikasema ya kwamba Mungu anapotupa pesa, anatupa katika kusudi ya kwamba lazima hizo pesa tuzitumie pia kwa ajili ya ufalme wake.
Amen.
Kwa nakuta Wakristo wengi hawako tayari kushare na Mungu zile pesa ambazo Mungu aliwapa. Maana hizi pesa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo anaponipa anajua ya kwamba lazima kuna siku ataniambia nataka utoe kwa ajili ya mission kiasi hiki. Kwa hiyo Mkristo wa agizo kuu anatoa, anaomba na anaenda.
Amen.
Nikasema kuna watu huko vijijini wana njaa, wana kiu. Na mara nyingi ninapozunguka katika mikutano ya mission ninawaangalia wale watumishi walioko huko vijijini, ninawahurumia. Maana wao hawana mahali ambapo wanaweza wakakaa wakalishwa. Wao wamekuwa watu wa kutoa, wa kutoa, wa kutoa, wa kutoa. Kunahitajika neema ya Mungu. Sisi huku mjini ukizunguka hivi unakuta nyumba ya ibada, ukizunguka hivi unakuta mkutano wa hadhara, ukifungua redio unakuta mafundisho. Yaani unafanya kuchagua tu kwamba nikifungua TV leo nataka kumsikiliza nani ambaye ana mafundisho ya kunifaa. Lakini huko vijijini hawana, wanatamani mtu mmoja aende awafundishe Biblia kwa usahihi. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na nikasema kuna mambo matatu yanayohitajika kwa mtu yoyote anayetaka kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Mtu yeyote ambaye yuko tayari kumtii Mungu na kusimama katika nafasi ya kuvua nafsi, kuvuna roho zinazopotea dhambini, huyu mtu ni lazima awe na mambo matatu, na nikasema yote yanategemeana na maombi. Neno la kwanza nikasema ni lazima akubali kukua binafsi, au ni lazima ajitoe kumjua Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Na nikasema ili ukue binafsi ni lazima uwe na nidhamu ya kulisoma neno la Mungu, na ni lazima uwe na nidhamu ya kuomba. Kutafuta neno la Mungu kwa bidii, neno ambalo linaweza likakubadilisha, neno ambalo linaweza kukuvusha, neno ambalo linaweza kukusaidia, na neno ni silaha kama nilivyosema. Neno la pili nikasema ni lazima kuwa na uhusiano na Mungu binafsi. Uhusiano na Mungu binafsi. Na nikasema kama kuna kitu tunahitaji kukipa kipaumbele ni uhusiano wa mimi na Mungu binafsi. Mungu anatamani tuwe washirika pamoja naye. Anatamani kukaa na sisi. Anatamani kutusemesha. Anatamani tumtwike yeye fadhaa zetu zote na mahangaiko kuliko kuzunguka mtaani kuanza kuomba. Anatamani kukaa na sisi. Anatutamani mno mno mno. Kwa hiyo uhusiano binafsi na Mungu ni wa muhimu sana kwa mtu yeyote ambaye anataka kuingia katika nafasi hii ya kuvua nafsi au kutii agizo kuu. Na neno la tatu nikasema ni lazima kuwa na nguvu za kiroho. Kuwa na nguvu za kiroho. Kuwa na uwezo wa kubadilisha ulimwengu. Nimekwisha kuelezea jambo la kwanza la kumjua Yesu zaidi au kukua binafsi. Kipindi kilichopita nimeanza kuelezea pia uhusiano na Mungu, uhusiano wako na wewe na Mungu binafsi, na leo ninatamani kuendelea kuhusu nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho. Nikasema maombi ni msingi wa kila kitu. Kila kazi ya kiungu inahitaji maombi, tena maombi mengi. Kuwa na Uhusiano binafsi na Mungu inategemea na jinsi ambavyo tunaweza kujitoa kukaa miguuni pa Yesu. Na nikasema huduma zote zinasukumwa na maombi. Huduma zote, kazi zote za kiungu zinasukumwa na maombi. Kama vile ambavyo usipoweka gari mafuta linazima hapo barabarani, mpaka utafute galoni, ukimbie sheli, ununue mafuta, urudi umimine, ndio ulipige tena utoe hewa kwenye gari ambayo tayari imeshaingia. Kadhalika mambo ya kiroho. Ni mafuta ya mambo ya kiroho ni maombi.
Amen.
Utumishi wako utategemea kiwango cha maombi unachoomba. Na nikasema kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye muasisi wa huduma zote. Ndiye muasisi wa huduma zote. Yeye ndiye ambaye anagawa huduma, anagawa karama, anagawa vipawa. Yeye ndiye mmiliki. Biblia inasema aligawa karama kama vile apendavyo Roho. Tunapofika hapo hatuna kitu cha kujivunia.
Amen.
Na kama Mungu ndiye muasisi na ndiye mgawaji wa huduma na karama na vipawa, yeye ndiye anataka tufanye huduma kwa jinsi ile anayotaka yeye.
Amen.
Nilisema katika Luka 10 tunasoma kuanzia mstari wa kwanza kwamba Yesu aliwaita wale 70, akawaweka wawili wawili, akawatuma watangulie katika miji na vijiji, kila mahali ambapo alikusudia kwenda mwenyewe. Siku moja Yesu alisema, mimi ninawashangaa ninyi jinsi mnavyofanya kazi yangu mkiwa huku duniani. Anasema mimi nilipokuwa duniani, huyo ni Yesu, nilimwambia Baba tutaenda na wewe kule ulikonituma, ili yeye Baba aweze kufanya kile alichonituma kupitia mimi. Kumbuka ya kwamba wakati huo Yesu alikuwa na mwili na Mungu alikuwa ni roho. Kwa hiyo alikuwa anamwazima Mungu mwili wake ili akatende kile alichokuwa anataka kufanya. Kadhalika hata sisi watumishi leo, Yesu anatamani tumwazime miili yetu ili akafanye yale anayokusudia kufanya yeye.
Amen.
Tunapoenda wenyewe kichwa kichwa, tunafanya ya kwetu na hatufikii malengo. Kwa hiyo majukumu yote ya kiungu yana mwenyewe.
Amen.
Sisi ni watendakazi, tena Biblia inasema wasio na faida. Watu wengine wanasema wao ni punda wa Yesu. Maana yake wambebe punda wampeleke kule Nyakanazi, Yesu akahubiri, Yesu akaponye, Yesu akatende miujiza.
Amen.
Sio wao waende. Mara nyingi tumemtangulia Mungu na tumeona tumefanya huduma ambazo hazina matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inahitaji maombi, inahitaji maombi ili kufanya jambo lolote la kiungu. Tukasema hivi, Mungu ndiye muasisi wa kila cha kiungu tunachotaka kukifanya hapa. Kwa hiyo lazima tukae na yeye, tumwambie Baba, unataka nikafanye nini? Baba, unataka nifundishe nini? Baba, unataka nifanye nini? Na ndio maana anajifunua kwa njia nyingi, katika maono, katika ndoto, katika kila hali anajifunua kutudhihirishia ya kwamba ni kitu gani anataka kufanya, na anatazamia tunapoenda kule tukutane na kile kitu ambacho amekifunua kwetu. Kwa hiyo ni kwa njia ya maombi tunaweza kukaa karibu na Mungu na kujua kile ambacho anataka tufanye na kumsihi Mungu ya kwamba Mungu, tunaomba uende na sisi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahusiano na Mungu yanahitaji maombi. Mahusiano na Mungu yanahitaji nidhamu ya kukaa miguuni pa Mungu, ya kusema na Mungu, ya kusema na Mungu kila wakati. Kiu ya kumkaribia Mungu na kusema naye kila wakati. Mungu ana mahitaji kama sisi tulivyo. Ana mahitaji kama sisi tulivyo na mahitaji. Na Mungu siku zote anatafuta mtu mmoja atakayekubali kuwa Mkristo wa agizo kuu. Kila siku anatafuta mtu atakayekubali kuwa Mkristo wa agizo kuu. Na mtu ambaye Mungu anamtafuta ni mtu ambaye atakuwa mwaminifu kutenda yote yaliyoko katika nia na moyo wa Mungu. Andiko hili tumelisoma waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 2 mstari wa 35. Waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 2 mstari wa 35. Mungu ana mahitaji makubwa na hitaji lake kubwa, anatafuta mtu mwaminifu atakayetenda yote yaliyoko katika nia na moyo wa Mungu. Kwa sababu tumeyasoma, ninaomba utasoma kwa wakati wako waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 2 mstari wa 35. Anatafuta mtu mkweli. Mungu anatafuta mtu mwadilifu. Mungu anatafuta mtu mkamilifu aingie katika shamba lake. Hawa ndio watendakazi tunaoambiwa ni wachache, kwa sababu dunia hii leo imejaa udanganyifu mwingi. Dunia hii leo imejaa upotoshaji mwingi. Dunia hii leo imejaa uongo mwingi, na watu waaminifu ni wachache duniani. Ni wachache. Watu wengi wamekuwa matapeli. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu mkweli, mtu mwadilifu, mtu mkamilifu, mtu mwaminifu aingie katika shamba la Mungu. Huyo mtu mwaminifu ni mtu yule ambaye atafanya kazi pamoja na Mungu.
Amen.
Mungu hataki kumkabidhi mtu kazi. Mungu anataka afanye kazi pamoja na watumishi wake.
Amen.
Awaelekeze, waambie hiki ndicho ninachotaka ufanye. Na mara nyingi nilisema Yesu alipokuwa hapa duniani alimaanisha juu ya kile alichokuwa anakifanya. Hakuwa na hadisi, hakuwa na porojo, hakuwa na muda wa kupoteza. Alikuwa na kazi moja ya kulitumikia shauri la Mungu na kulifanya kusudi la baba yake, lile ambalo baba yake alimtuma. Huyu ndiye yule mtu aliyejijengea nidhamu ya kuwa karibu na Mungu, ambaye amejitengenezea ratiba ya kutafuta uhusiano na Mungu, ya kutafuta ushirika na Mungu, na hilo amelipa kipaumbele. Jambo la tatu ni kuwa na nguvu za Mungu au kuwa na nguvu za kiroho. Ukiwa na nguvu za Mungu, unaweza kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Unaweza kufanyika Mkristo wa agizo kuu. Ukiwa na nguvu utaweza kuomba. Ukiwa na nguvu za Mungu, Mungu hatakuwa anakaa mnajadiliana wakati anataka pesa, umpe pesa ikatumika katika kazi yake. Ukiwa na nguvu za kimungu na uhusiano na Mungu, ukiwa unamtafuta Mungu, ni lazima utaenda katika kuvua nafsi. Hautakubali mtu akupite usimwambie habari za Yesu. Uwezo wa kubadilisha ulimwengu umewekwa katika maombi. Maombi si tu yanakufanya ukue na kumfahamu Mungu zaidi. Maombi si tu yanajenga uhusiano wako binafsi na Mungu, lakini pia maombi yanatufanya tuwe na nguvu, nguvu za kiroho. Tuwe na nguvu, nguvu za kiroho. Ninataka tumwangalie Eliya katika waraka wa kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 mstari wa 37 na wa 38. Eliya,
Wafalme wa kwanza 18
mstari wa 37 na 38.
Neno la Mungu linasema, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, Na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Tunayaona maombi ya Eliya. Eliya alikuwa na maneno mafupi sana, maneno 21 aliyoyatamka Eliya, kayahesabu. Lakini maneno haya 21 yalitosha kuachilia nguvu za Mungu, nguvu ya miujiza ambayo ulishusha moto kutoka mbinguni na kuteketeza ile dhabihu. Moto ukalamba na yale maji yote yaliyokuwa yamezungushwa pale. Ukiangalia kuanzia mistari ya juu unaona kile kilichotokea. Eliya si tu kwamba alimjua Mungu anayejibu kwa moto, lakini alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu, lakini pia alikuwa na nguvu za kiroho. Alikuwa na nguvu za kiroho.
Amen.
Katika Waefeso 3:20 Biblia inasema hivi. Waefeso 3:20 Biblia inasema, atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa zaidi ya vile tunavyoomba na kuwaza, lakini ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naomba unisomee, wasije wakafikiri ninatunga.
Waefeso 3:20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ili Mungu afanye mambo yale yote na zaidi ya yale tunayoyaomba na yale tunayoyawaza, inahitaji nguvu za kiroho. Saa ingine unasema mbona mimi nikisema kwa jina la Yesu pepo haondoki? Inahitaji nguvu za kiroho. Na ili uwe na nguvu unahitaji kumjua zaidi mwenye nguvu.
Amen.
Ili umjue zaidi mwenye nguvu, lazima uwe na muda wa kutosha wa kukaa na yeye. Tuliongea vipindi vilivyopita juu ya Musa alipokuwa kule katika mlima wa Sinai pamoja na Mungu. Alikaa siku 40 usiku na mchana, hakula wala kunywa. Aliposhuka, si tu alikuwa na nguvu za kimungu, lakini alikuwa na utukufu umemfunika. Hakuna mtu ambaye angeweza kumwangalia uso hivi. Ilibidi ajifunike anapokuwa anawaangalia watu, ajifunue anapokuwa anakaa na Mungu. Kwa sababu ya ile nguvu ya kiungu, kwa sababu ya ule upako wa kiungu. Eliya hakuwa mtu wa kawaida. Hakuwa mtu wa kawaida. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba mvua isinyeshe miaka 3.5 na mvua haikunyesha. Akaomba mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Kadri tunavyojitoa katika maombi, ndivyo mtu wetu wa ndani anakuwa na nguvu. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni nguvu. Ni nguvu inayotupa ujasiri wa kushuhudia habari za Yesu. Ni nguvu inayotupa ujasiri wa kumpinga shetani naye akimbie.
Amen.
Bila maombi ya kina hatuwezi kuhubiri Injili. Bila maombi ya kina hatuwezi kuhubiri Injili. Na hii tunaona ya kwamba Yesu aliwaagiza wanafunzi wake, wale mitume, aliwaambia waende wakaombe, wasitoke Yerusalemu hadi wamevikwa nguvu. Kumbe hii nguvu ya Roho Mtakatifu inapatikana kwa maombi, tena maombi ya kina.
Amen.
Ikiwezekana hata kujifungia.
Amen.
Ikiwezekana hata kufunga. Kwa Mkristo wa agizo kuu ni Mkristo ambaye ana nidhamu katika maombi.
Amen.
Sio tunasema leo tufunge angalau hata masaa 12. Wengine tunafunga, wengine wanadokoa pembeni, wanapiga kikombe cha chai, wengine wanatoka wanakula mahindi, wanasema tuko kwenye maombi. Hayo maombi hayawezi kufanya agizo kuu.
Amen.
Kwa hiyo mitume walikaa mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka wakapata nguvu, ndipo walikuwa na ujasiri wa kuhubiri habari za Yesu. Kuomba na kukesha. Pale Getsemani, Pale kwenye mlima wa Mizeituni, Yesu alienda na wanafunzi wake. Akawaambia, kaeni hapa muombe. Yeye akaenda hatua tatu mbele, akapiga magoti akaomba. Mara mbili, kila akija anaona wanafunzi wamepiga usingizi. Kila akija anaona wanafunzi wanapiga usingizi. Mara ya tatu akawaambia, haya, amkeni twendeni, maana saa imeisha. Yesu anakamatwa. Petro yule yule alikuwa wa kwanza kutoa sime, si alikuwa Masai? Alitoa sime, akafikiri jawabu ya lile jaribu ni sime. Akamkata mmoja wapo sikio. Yesu akamwambia, hapana, hii sio silaha tunaweza kuitumia katika hii vita. Akaokota kile kipande akaunganisha, sikio likawa tayari. Na hata hivyo wala hawakustuka. Lakini Petro wangaliomba, wangaliweza kujua jinsi ya kulishinda lile jaribu.
Amen.
Petro hakuwa na ujasiri, hawakuwa na ujasiri wale wanafunzi wa Yesu. Na ndio maana Petro hakuwa na aibu, alimkana Yesu mara tatu. Tena mbele ya vibinti, watu dhaifu, ni kwa sababu ya kutokuwa na nguvu. Lakini tunaona baada ya Pentekoste, Petro alihubiri watu wakaokoka zaidi ya 3,000 na wakawabatiza.
Amen.
Yaani 3,000 walikuwa wamehesabiwa wanaume tu bila wanawake na watoto, mkutano wake mmoja.
Amen.
Tunaona ni jinsi gani nguvu inaweza kufanya maajabu.
Amen.
Leo hii watu wengi ni waongo. Wanasema Bwana asifiwe, lakini wameshindwa kuacha uongo.
Amen.
Hawawezi kabisa kusema kweli yote. Ni wenye hila, ni wababaishaji kwa sababu ya kutokuwa na muda wa kuomba.
Amen.
Eliya alikuwa na nguvu na aliweza kumdhihirisha Mungu wa kweli katikati ya miungu ya Mabaali. Lakini ni kwa sababu Eliya alikuwa ni mtu wa maombi, maana Biblia inasema aliomba kwa bidii. Kwa hiyo sio maombi tu, yanatakiwa maombi yenye bidii. Nguvu ya kubadilisha ulimwengu iko katika maombi. Mamlaka yako katika maombi. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza
Sura ya 17 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Ila kwa neno langu. Mamlaka katika neno yanapatikana kwa njia ya maombi.
Amen.
Yaani huwezi kuwa na neno lenye mamlaka. Sijui kama wapendwa wasikilizaji, sijui kama mnanielewa vizuri. Huwezi kuwa na neno lenye nguvu. Shetani hatii tu neno kwamba imeandikwa kwa jina la Yesu. Anaangalia ufahamu ulionao katika neno na nguvu na mamlaka ulionayo. Kwa hiyo Eliya alitamka neno na la mamlaka ambalo lilimfanya mfalme Ahabu akubali kumsikiliza. Alisema, kwa kama Mungu aishivyo, Mungu ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na mvua wala umande. Hebu tamka wewe leo, miaka 3.5 kusiwe na mvua. Eliya alikuwa na nguvu, akakusanya miungu, mabaali wote, akawaambia haya, simameni hapo, 300, yeye peke yake. Akaambia haya, kila mtu amuite Mungu wake. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye na awe Mungu. Kwa hiyo tunaona huo mchezo, maana ilikuwa kandanda hii, ilikuwa kandanda, ilikuwa mechi kali, ilikuwa imechezwa hapo. Hiyo mamlaka, hiyo nguvu Eliya aliipata wapi? Kwanza alimjua Mungu.
Amen.
Pili, alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu.
Amen.
Alimfahamu Mungu ya kwamba ni Mungu anayesikia na anajibu.
Amen.
Na alikuwa na mamlaka ya kuitiisha yale manabii wa Baali.
Na wakakubali kumsikiliza, wakakubali kufanya alichosema. Tena Biblia inasema akafika mahali akawadhihaki, endeleeni kuomba, labda Mungu wenu amelala. Endeleeni kuomba, labda Mungu wenu yuko safarini. Wakaomba, wakajikatakata, hakuna cha moto, hakuna cha nini. Lakini kwa maneno 21 ya Eliya, moto ulishuka. Mpendwa msikilizaji, tunahitaji nguvu ili tuweze kuvua nafsi.
Amen.
Tunahitaji nguvu, na nguvu hizi hazipatikani mahali popote ila kwa njia ya maombi, ila kwa njia ya maombi. Kwa hiyo hakuna jinsi tunaweza kutenganisha maombi na kuvua nafsi. Maana nguvu ya kuvua nafsi, nguvu ya kubadilisha ulimwengu, nguvu ya kufikia ulimwengu inapatikana katika maombi. Katika nguvu, ukiwa na nguvu, unakuwa na nguvu za uponyaji, unakuwa na nguvu ya kutenda miujiza, unakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Zote kwa pamoja zinashuka kwa njia ya maombi. Yesu ndiye anayetenda kazi za Mungu kwa njia gani? Yesu ndiye anayetenda kazi za Mungu kwa njia gani? Sharti aitwe. Je, anaitwa kwa njia gani? Ni lazima mtu mmoja aombe ili Yesu ashuke na Yesu azitende kazi za Mungu. Angalizo, mpendwa msikilizaji, hakuna muombaji atakaye kataliwa mbinguni. Hivi inawezekana muombaji akataliwe mbinguni?
Haiwezekani.
Hebu tusome Mathayo 7 mstari wa 21 na wa 22.
Haiwezekani. Mathayo,
7 mstari wa 21 na wa 22.
neno la Mungu linasema katika Mathayo 7:21-22, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Niendelee. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Yesu anasema wazi ya kwamba siku ile kuna makundi mengi watakataliwa. Siku ile. Lakini haisemi kwamba kuna muombaji atakayekataliwa. Muombaji ni rafiki wa Mungu.
Amen.
Huyo mtu anakaa na Mungu kila wakati. Mungu anasema naye, Mungu anajifunua kwake, Mungu anajidhihirisha kwake. Huyu mtu ni mnyenyekevu mno, kila wakati yuko mbele za Mungu akimwambia, Baba, ninakupenda. Baba, wewe ni mwaminifu. Baba, angalia mavuno ni mengi yanapotea shambani. Mungu, inua watenda kazi. Ninamkumbuka yule mama ambaye aliubariki moyo wangu mwaka jana wakati tunaandaa tunajitayarisha kwenda kwenye mkutano kule Siropu. Yule mama anasema kwa miaka zaidi ya 10 alikuwa akiomba injili ifike kijijini kwao. Anasema nimejitahidi kuwashuhudia wale watu, nimeomba ifunguke njia, lakini leo ashukuriwe Mungu kuna watu wanaenda kupeleka injili huko.
Amen. Amen.
Huyu mama ni muombaji na ameomba kwa miaka mingi akisubiri mavuno, watu watenda kazi waende katika kijiji chao. Muombaji ni mtu ambaye hawezi kukataliwa mbinguni.
Amen.
Jiunge na kundi hili ambalo lina nguvu ya kubadilisha ulimwengu.
Amen.
Ukiona kazi yoyote ya kiungu iliyofanikiwa sana, nyuma yake kuna waombaji tena wengi na waaminifu wanaoomba kwa bidii.
Mm. Amen.
Hata mimi siwezi nikajivuna kwamba oh, ninafundisha, lazima kuna mtu nyuma yangu anaomba usiku na mchana.
Amen.
Anasema Mungu, mpe yule mama neno la ufunuo, mpe yule mama neno lenye nguvu, mpe yule mama neno ambalo litabadilisha maisha ya watu.
Na ndipo ninakuja hapa, nina ujasiri wa kulisema neno la Mungu kwa usahihi.
Amen.
Muombaji ni mtu wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Maombi huondoa vizuizi vya Injili. Maombi yana nguvu ya kumpinga shetani. Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Maombi yana nguvu ya kumpinga shetani. Yakobo 4:7 tusome.
Yakobo 4:7, neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Watu wengi leo wameshindwa kumtii Mungu kabisa kabisa kabisa. Hata sasa hivi tukianza kuitisha, hebu tuambie changamoto ni nini katika kumtii Mungu, utasikia changamoto nyingi sana. Watu wengi wameshindwa kumtii Mungu.
Amen.
Lakini Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Amen.
Hakuna jinsi shetani anaweza kumkimbia mtu mwongo, kwa sababu Biblia inasema shetani ni baba wa waongo.
Kwa ni mtoto wake.
Kwa hiyo anayesema uongo ni mtoto wa shetani. Sasa unaweza kumpinga baba yako kweli? Kuliishi neno la Mungu au kumtii Mungu kunahitaji maombi. Lakini ili uweze kuwa thabiti katika Mungu kunahitaji maombi pia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Kabla hatujasoma hilo andiko, ninaomba unisaidie kuwapatia wasikilizaji namba kama kutakuwa na mtu mwenye swali anahitaji maelezo zaidi au ana kitu cha kuchangia katika haya ninayofundisha. Tumpe nafasi kwa njia ya simu au kwa njia ya ujumbe, wapate nafasi pia ya kujieleza.
Amen. Na msikilizaji Shalom FM, namba ya kutupigia hapa studioni ni 0768 97 30 00. Namba ya kutupigia ni 0768 97 30 00. Hiyo ni ya kutupigia, lakini kwa wewe ambaye unatamani kushiriki nasi kwa njia ya ujumbe mfupi ni kupitia 0768 57 46 32, 0768 57 46 32. Petro wa kwanza sura ya ngapi?
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9.
Neno la Mungu linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Biblia inasema shetani ni kama simba angurumaye. Wengine wanamuita simba asiye na meno. Ananguruma, hawezi kung'ata. Ana makucha lakini kucha haziwezi kuparuza. Yaani kucha zake hazina kazi. Kwa hiyo anatishia tu, anatishia tu. Lakini anazunguka usiku na mchana akitafuta mtu ammeze. Lakini tunaweza kumpinga tukiwa thabiti katika imani. Tukiwa thabiti katika imani. Uthabiti wa imani nilikwisha kufundisha vipindi vilivyopita mwaka jana. Uthabiti wa imani unapatikana kwa njia ya maombi.
Amen.
Kiwango cha maombi ndicho kitakacho kuwezesha utakuwa thabiti katika imani kwa kiwango gani.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya mtu wa Mungu iko katika maombi. Iko katika maombi.
Amen.
Watu wengi wametamani kujua, nitajuaje huduma yangu, nitajuaje kile ambacho Mungu anataka nifanye. Hakuna muujiza. Ni lazima ujikite katika magoti ukimtafuta Mungu.
Amen.
Biblia inasema tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Tumwite maadamu yu karibu, katika Isaya 55 nafikiri. Kwa hiyo Mungu wetu si dhalimu. Anasikia maombi, anajibu maombi. Ni wewe, ni mimi binafsi, ya kuweza kusimama katika maombi ili niweze kulitii agizo kuu na kufanya kile ambacho Mungu ananitaka nifanye kabla Kristo hajarudi kulichukua kanisa.
Amen.
Amen.
Amen.